Guys, how are you? Leo kwenye mambo ya kusave na kuinvest kuna kitu nataka nikizungumzie kwa sababu kimeshatokea hivi karibuni na kimewaathiri watu wengi sana. Hizi video zipo kama mbili hivi, nilizirekodi muda mrefu sana. Kipindi kile ambacho huyu jamaa alikuwa ndo anatangaza vile vitu vyake. Sasa kitu ambacho kilichotokea mimi mwenyewe sikuziweka. Sijui kwa nini, lakini sikuziweka tu, nilikuwa kwa sababu yani sikuziweka yani in short. Kwa hiyo siwezi kusema ni kwa nini, sijajua kitu gani ambacho kilinipitia. Lakini leo nataka nizungumzie Ponzi scheme, matokeo ya Ponzi scheme pamoja na pyramid scheme. Kilichotokea hivi karibuni ni kwamba kuna mheshimiwa fulani hivi kwa jina maarufu anaitwa Mr. Kuku. Nisingependa kutumia jina lake halisi, ni Mr. Kuku. Najua watu wengi sana wameshapata habari zake. Kitu gani ambacho kimetokea haswa? Inabidi tujue kwanza haswa. Problem ambayo ilitokea ni nini? Kwenye hizo video nimeelezea jinsi gani Ponzi scheme na pyramid scheme zinavyofanya kazi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kama watu hamjui, Ponzi scheme na pyramid scheme ni ule mfumo ambao Ponzi scheme na pyramid scheme zinatofautiana. Pyramid scheme kwa jina la Kiswahili tunaita UPATU. Ponzi scheme inakuja katika mfumo wa bidhaa. Yaani utakuta kampuni inatoa bidhaa yake alafu inaipeleka kwenye masoko. Baada ya hapo watu wanakuja wananunua ile bidhaa. Baada ya hapo wanakuambia wewe bwana, ukiuza hii bidhaa au ukifanya nini nini unapata asilimia labda kadhaa ambao ni commission. Kwa hiyo watu wengi sana huwa wanaingia kwenye makampuni haya, yapo mengi sana. Wengine wanakuambia utoe milioni 4, dola 2000, wengine wanakuambia utoe sijui 200,000, wengine kila kampuni na wengine, kampuni zingine zinauza vipodozi, zingine zinauza dawa za kupunguza manyama uzembe, wengine, kila kampuni huwa inafanya kitu chake. Lakini kinachotokea ni kwamba kuna baadhi ya watu wachache huwa wananufaika, lakini watu wengi sana huwa hawanufaiki. Na huo ndio ukweli ambao watu wengi hawapendi kusikia. Watakwambia tu yale maneno mazuri ya pale mwanzoni, yale ya mbele kwamba oh, hii sijui inafanya hivi, inafanya hivi na inafanya hivi, lakini ukweli wanaujua wao wenyewe. Unufaikaji ni mdogo sana. Mimi njia zangu ninazofundisha watu waweze kuwekeza zipo tofauti na hizo. Haya, hiyo ni Ponzi scheme. Kampuni inakuahidi itakupa commission ukifanya kazi, hata ukifanya kazi vipi. Mimi nimeongea na mtu ambaye alifanya kazi kwenye hiyo kampuni moja hapo kwa muda mrefu sana. Siwataki kuwataja hao makampuni, sitaki kuwapa promotion za bure. Walifanya kazi kwa muda mrefu sana. Alifanya kazi kwa muda mrefu sana. Lakini anasema hakuwahi kuona hiyo promotion, hakuwahi kuona kitu. Mwisho wa siku akaja kugundua kwamba hawa jamaa hamna kitu. Kitu wanachofanya wale jamaa wanajua kucheza na maneno. Na wanajua. Kwa hiyo hivyo ndo Ponzi scheme huwa inafanya. Kwa hiyo kikubwa ambacho kina watu wengi, nikizungumzia yule jamaa wangu mimi hakuwahi kupata mafanikio yoyote. Akaona kitu kikubwa ambacho wao wanafanya kikubwa sana ni kwamba wanatoa hamasa. Yaani wanakumotivate, unasema kweli. Mani dream job yangu si ndio hii inakuja, au labda wana maneno yale ya kusema kwamba unafanya kazi muda mrefu, sijui hii uoni, sijui nini. That's a lie. Ukitaka ufanikiwe, either uanzishe biashara au kitu ambacho unakipenda uanze kuki-nurture, uanze kukifanya kidogo kidogo mpaka kikue kiwe kikubwa. Kitu unachokipenda ufanye kidogo kidogo mpaka kiwe kikubwa. Maana yake watu wanazungumzia passion. Siku zote mimi nasema passion, hautakiwi uache kazi yako kwa ajili ya passion yako. Unaendelea na kazi yako na passion yako unaweza ukaifanya mule mule. Okay, that's all right. Tunakuja kwenye upande wa pili, pyramid scheme maana yake nini? Pyramid scheme ni ile michezo ambayo kwa Kiswahili tunasema UPATU. Pyramid scheme ni ile michezo ambayo inafanya watu wakusanye hela alafu anaipewa mtu yule labda wa mwisho. Ni sawa sana UPATU tu kwamba, au ni sasa michezo ambayo watu wanacheza ofisini, wanacheza wapi, lakini hii inakuwa katika large scale, inakuwa ni watu wengi sana wanahusika, kwamba mtu mmoja, mtu ambaye wa kwanza kuweka ile hela, yeye ndo anakuwa kwanza kupewa, wanaofuata hivyo hivyo. Tatizo kubwa linalokuja ni kwamba hakuna faida inayotoka kwenye hii michezo. Kwa hiyo kitu kinachotokea ni nini? Kinachotokea sasa, lazima iende ibasti. Kwa hiyo inawezekana wakafaidika watu wachache, kadiri inavyozidi kuwa kubwa lazima itaenda kubasti tu, na watu lazima watapata.
Huyu jamaa anaitwa Mr. Kuku. Amewapiga watu hela nyingi sana, amewapiga karibia bilioni 17. Kama watu wengine hamjasikia, lakini ndio hivyo, yupo mahakamani saizi. Na habari mbaya kwa wale wote ambao waliweka pesa kwa Mr. Kuku, inabidi niwaambie ukweli, hawatopata hata shilingi 10. Zile hela serikali huwa wanazichukua, yule jamaa watamfilisi. System ndio ipo hivyo. Au kama anajua kucheza na wakubwa wanaweza wakamwachia. Lakini sijajua kwa serikali hii ya saizi, na watu saizi wapo kwenye kampeni, wanataka kwenda kwenye uchaguzi. Hiyo imekula kwake. Yaani zile hela zina serikali ndio huwa inazichukua kwa sababu zinakuwa kama hela za umma. Na kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu wananchi wengi ni wapumbavu. Wewe unakubali vipi uende kuwekeza kwa mtu anakuambia eti mimi nakupa 300% au 1000% ndani ya miezi mitatu? Iko kitu kama kingewezekana, benki wasingekuwa wanakopesha watu, wangekuwa wanafanya hizo kazi wenyewe ili wapate hela nyingi. Kwa nini wakukopeshe wakukate ndani ya miaka 7? Kwa nini miaka 7? Kwa nini wasifanye hiko kitu ndani ya miezi mitatu wakapiga mabilioni? Na ukweli ambao upo, watu wengi ambao mnaingia kwenye hivi vitu mnajua kabisa kwamba hiki kitu nachoenda kuwekeza ni riski, lakini wewe unajihisi wewe ndo una mjanja kuliko yule alianzisha. Akati alianzisha anajua kabisa wewe una tamaa. Anachofanya ni hivi. Kwa mfano, anaweza kukuambia bwana, ukiweka milioni 1 ndani ya miezi mitatu nakupa milioni 3. Kweli, ukiweka hiyo milioni 1 ndani ya miezi mitatu anakuletea milioni 3. Wewe ukishapata milioni 3 unaingia tamaa, hauwezi kusema kwamba bwana mimi ngoja niache. Utasema sasa nimepata milioni 3, ngoja niweke milioni 6 niende kupata milioni 18. Sasa hapo ndo unapopigwa, na hapo ndo watu wengi walipopigwa. Imagine mtu ameweka hadi milioni 50. What the hell? Yaani nimetumia neno dogo, what the fuck? Yaani unatoka unaenda kuweka milioni 50 unaenda kuweka milioni 50 sehemu yetu, unakuwa promise utapata asilimia, na wengi wana. Mimi nishawahi kuongea na bro wangu fulani. Akaniambia bwana, unajua mimi nitaweka alafu ndani ya ule mwezi mmoja nikishakula hela siendelee tena. Kinachotokea ni nini? Ameweka ndani ya mwezi mmoja amekula, baadaye akaona hii ndogo akaongeza dau. Amepigwa kwa karibia milioni 18. Hiyo hela hautoipata tena. Nakwambia wewe mwenyewe ambaye leo hii unadai hiyo hela kwa Mr. Kuku, hiyo hela haipo. Kwa sababu ile kesi sio kesi yenu tena, ile ni kesi ya jamhuri. Yule jamaa atashtakiwa labda aidha kwa kosa la kuhujumu uchumi au vitu vingine. Kuna makosa kosa mengine hapo ya kusajili sijui nini nini, hayo ni madogo. Najua kabisa kipindi hiki ni cha uchaguzi. Hata ufanyeje ile hela haiwezi katoka. Kudadeki. Kwa hiyo wote ambao mlicheza kwa Mr. Kuku, hiyo imekula kwenu. Hamtopata hata shilingi 10. Kama mimi unaniona muongo, kumbuka DECI miaka ile ya nyuma, mwaka 2002 sijui huko, mimi sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani. Kumbuka DECI mpaka leo hii ilikuwaje? Hamna mtu ambaye amepewa hela yake ya DECI mpaka leo. Mimi mzee wangu mwenyewe nilimwambia tena mzee, nikamwambia mzee usiende. Tena yeye alikula mara ya kwanza, mara ya pili ndio hiyo hela ikanani. Toka miaka hiyo. Kwa hiyo jamani, mkiwa mnataka kutaka kuwekeza, hakuna uwekezaji mtu anakuambia mimi nitakulipa baada ya miezi mitatu. Hiyo investment kubwa kabisa hizo, hata hiyo hizo hao nani hao Bridgewater Associates ambao wanaendesha hiyo hedge fund. Nimeshazungumzia kwenye channel yangu kwenye mambo ya hedge fund, nimezungumzia hayo mambo ya mutual fund. Hedge fund kubwa duniani ya Bridgewater Associates, yani zaidi na zaidi imetoa nani 50% kwa mwaka, sio ndani ya miezi mitatu. Sasa wewe ndani ya miezi mitatu unategemea 1000% unaitoa wapi ndugu yangu? Huoni kama huo ni wizi? Alafu unajiona wewe mjanja sana kuliko yule alianzisha. Ndio maana mnapigwa. Guys, nakushaurini, yani usifanye hiko kitu. Yani hata kama unaona kweli hii hela ni ya waziwazi, ndio unaweza ukala, unaweza ukaliwa. Ile ni kama kamari. Sasa inakuwaje ukiliwa? Na hapo pole wote ambao watu waliopatwa na janga hili, lakini kwa kitu ambacho kipo na wasisitiza jamani, msipende utajiri wa haraka haraka, mtakuja kuumia kweli kweli. Mtakuja kuumia. Huyu jamaa amepiga bilioni 17. DECI ilikuwa ni bilioni karibia 92 nimesikia. Sasa sielewi inakuwaje, lakini hivyo watu ambao walikuwa wamedhulumiwa kwenye DECI walikuwa kama 400,000 hivi. Hawakudhulumiwa in short, wao wenyewe walipeleka hela zao. Kwa guys, hizo ni pyramid scheme na Ponzi scheme. Kweni makini sana mkiona vitu kama hivi.
Sipende kuingia kichwa kichwa. Have a nice day, poleni wote ambao mmepata majanga.